Oi, inakuwaje? Eid Mubarak to everybody ambaye anaifuatilia news update. Asante kwa wewe ambaye tayari umeshatufollow kwenye peji zetu za Instagram. Asante pia kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe. Mimi naitwa Masud Kofi. Asante pia kwa Dais TZ Msomali behind the camera. Bana, leo ni Eid eh? Yeah, tumemaliza mfungo salama. Congratulations kwa kila mmoja ambaye amefanya hivyo na Mwenyezi Mungu apokee dua zetu. Sasa kwa kuwa leo ni Eid, inabidi tuenjoy kidogo. Kuna nyama choma hapa na nyama choma bana. Niko uelewa wangu zamani nilikuwa najua mtu yote anaweza akachoma nyama. Yaani unaweza ukanunua tu mbuzi yako au ukanunua nyama yako, ukaenda nyumbani ukachoma. Ila leo nimekuta ni tofauti kidogo. Kutana na mchomaji hapa, tuko na brother atatupitisha hatua moja baada ya nyingine kuhusiana na uchomaji wa nyama. Brother, inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Shwari.
Shwari, karibu. Idi Mubarak.
Eid Mubarak pia.
Bila faizina. Karibu.
Niambie kwanza, unaitwa nani kwa majina na
Mimi majina yangu matatu naitwa Shabani Asumani, napatikana Maria Center, barabara ya kwenda Busweli.
Yes. Maria Center. Okay.
Hii ndio profession yangu.
Professional yako. Umefanya kwa muda gani hii kazi?
Hii kazi yani nimeingia Mwanza hapa 2001 ndo nimeanza nayo. Sasa piga hesabu mpaka leo ndo.
Mpaka sasa hivi. Na hauna issue nyingine ambayo unaifanya?
Issue ingine labda nikiwa sipo kwenye hii nakuwa kwenye boda. Mimi ni boda boda napaki mahakama ya Mwanza mjini pale. Kwa hiyo mimi huwa ni simu tu. Ila hii ndo kazi ambayo nimeanza nayo toka naingia Mwanza mwaka 2001 mpaka leo.
Sawa. Na nyama ambazo wewe unachoma zaidi ni nyama za aina gani? Mbuzi, ng'ombe?
Nyama ambazo nachoma mimi nachoma nyama zote. Nikitofautiana tu na ndege, ina maana nachoma mbuzi, ng'ombe, kuku pia zote nachoma.
Nguruwe?
Nguruwe sichomi, mimi Muislamu.
Aliposema zote hapo nikashtuka. Okay, yeah.
Nguruwe kasa nguruwe.
Sasa mimi kwa uelewa wangu toka kitambo nilikuwa najua nyama mtu yote anaweza akachoma.
Sawa.
Umeona? Sasa kwa kuwa leo umeniambia kwamba ni professional yako, umeni brainwash kidogo. Nipe hatua ya kwanza. Mbuzi ikishachukuliwa sasa pale, inataka sasa ianze kuchoma.
Sawa.
Mbuzi bado mzima, yaani hatua inakuwaje?
Hapo inakuwa iko mara mbili. Kuna mwingine unakuta mbuzi ameshachinjwa. Kwa hiyo pale ukifika mimi namuorodheshea viungo ambavyo natakiwa nimepata kwa ajili ya kuchoma mbuzi.
Yeah.
Na vitaja sasa. Tayari nakuta mbuzi imeshachinjwa na jiko labda anakuwa nalo au naenda nalo. Kwa hiyo hapo mimi nachotakiwa tayari nafika pale nakuta jiko lipo. Naweka mkaa wangu kwenye jiko, tayari mbuzi naiandaa vizuri, kila kiungo nakikata na kitofautisha, napaka chumvi, napaka mafuta, naiweka jikoni. Chumvi ya mbali sio nyingi. Baada ya hapo nafunika. Nikishafunika nakaa kama lisali moja nageuza. Kwa hiyo natumia kama lisali moja na nusu. Nikishageuza tayari inakuwa iko tayari. Haiko tayari lakini moja kwa moja kwa kuliwa. Hiyo naongelea kufunga kwenye foil.
Yeah.
Kwa hiyo naishusha, nikishaishusha naikatakata. Naandaa marination. Unanielewa?
Marination ndo?
Marination ndio vile viungo. Kwa sababu mwanzoni nimeweka tu chumvi na nini na mafuta. Sijaweka kiungo chochote. Kwa hiyo nikisha naandaa marination, ambaye ni kitunguu saumu, tangawizi, vinegar, soya sauce, mafuta na chumvi naongeza pale. Alafu tayari vile viungo vyote nachanganya pamoja. Nikishachanganya tayari naviandaa vizuri, naweka na maji kidogo na mafuta kidogo, alafu tayari nyama yangu nikishaikatakata na iweka kwenye vile viungo. Nikishailoweka inakaa kama dakika 10. Nachana foili zangu naanza kuifunga. Sasa itategemeana unataka tufunge na ndizi ikiwa mbichi, tunafunga na ndizi ikiwa mbichi inaivia humo humo. Kwa hiyo tayari nikishafunga nikamaliza zile package narudisha kwenye jiko. Zinatakiwa sasa ziende moto mdogo mdogo. Zitatumia kama masaa mawili, lakini itategemeana na wewe unataka mle saa ngapi. Zitatumia kama masaa mawili kuwa tayari. Ile ndizi ikishaiva na foil ile ukainyanyua hivi ikawa haivuji maji. Manake unapoifunga mwanzoni inakuwa nzito kwa sababu inakuwa bado ina maji maji. Inakuwa inamwaga maji, ukiinamisha inamwaga maji. Lakini ukiiweka ikiwa tayari, ukiirusha hivi inakuwa nyepesi. Ukiinamisha hivi haitoi maji na ile ndizi inakuwa imeshaiva. Kwa hiyo nyama ya foil hapo inakuwa iko tayari imeshaiva, inakuwa ni laini kama hii unavyoiona.
Okay, sawa. Sasa mimi kwa nani nimezoea kuona pia zipo nyama za foil kama hivyo, lakini pia na ya kawaida.
Na hii ya kawaida.
Tofauti yake ni nini? Yaani kwa nini mwingine anaweka kwenye foil, mwingine anachoma kawaida?
Sawa. Kuna mwingine anataka ya hivi hivi. Ya kwenye foil nayo inalainika zaidi ya hii. Inakuwa ni laini sana zaidi ya hii. Kwa hiyo mwingine anataka hivi ya ngumu kidogo, mwingine anataka kwenye foil. Kwa hiyo inakuwa iko mara mbili. Lakini hii sasa Viungo vinavyotumika ni vile vile nilivyokutajia mara ya kwanza. Nafanya tu sasa, nikishaiweka jikoni, nimepaka chumvi nikapaka na mafuta, ikakaa hilo lisali moja. Alafu naishusha, naandaa viungo, naiweka kwenye viungo, nairudisha tena jikoni. Ndio unavyoiona imekuwa laini. Unaona ilivyolainika?
Hebu nani tuone. Hebu chomoa kidogo.
Unaona ilivyolainika?
Okay. Yes. Nipe kipande kimoja hapo. Daizi nayo utatumia? Au utumiaje? Kwa hapo inachobakia ni kunyofoa.
Mswaki. Ni kunyofoa tu. Unaona? Napiga tu mswaki. Imelainika, laini.
Da kweli.
Kwa hiyo hii hatujafunga kwenye foil. Ila kufunga kwenye foil naye inalainika, lakini mtu anapopenda ndo unamtengenezea.
Okay.
Kwa hiyo hali kadhalika viungo hivyo ambavyo nimekutajia, ndio hivi viungo vinachoma ng'ombe, ndio hivi viungo vinatengenezea kuku. Kwa hiyo hatua za hii na hatua ya kuchoma ng'ombe na mbuzi vyote ni hatua ile ile.
Okay, sawa. Ili zoezi zima likamilike, nazungumzia kwenye uchomaji.
Naomba niendeshe Sawa.
Inahitaji muda gani?
Zoezi likamilike.
Yaani kwamba sasa hapa nyama imeiva inatakiwa muda gani yani?
Kwa mfano labda hapa nimeambiwa chakula cha mchana. Si ndio? Chakula cha mchana kinajulikana saa 7, saa 8. Kwa hiyo mimi nikianza kwenye saa 5, nyama yangu kufika saa 7, saa 8 inakuwa tayari.
Maana ni masaa matatu.
Masaa matatu. Kwa hiyo mimi naangalia mnakula saa ngapi? Ndio naangalia sasa muda wangu ule wa kuichoma ili iwe tayari. Nachukua muda wangu. Lakini kama ni nyama ya jioni pia naweza nikaanza tu muda saa 10 kwenda kuliwa saa 1 inakuwa tayari.
Kuna utofauti labda mtu anakuambia hii nyama tunataka tule na ugali, hii nyama tunataka tule na wali, kwamba inabidi uichome kwa namna hii. Kuna tofauti au nyama zote ukichoma unachoma sawa?
Kama na ugali na wali, hii inalika popote. Hii unakula na ugali, unakula na wali.
Yeah.
Yote inawezekana.
Kwenye shughuli zako kama hizo, kuna siku yoyote ambayo ushapata changamoto yoyote, labda nyama umepika alafu imetoka vibaya au changamoto yoyote yani ya kikazi?
Changamoto ya kikazi. Changamoto ya kikazi labda chumvi kidogo. Nishapata changamoto labda chumvi kidogo imezidi. Kwa hiyo hilo ndo nilifanyia kazi, na maana watu wengi nikagundua hawapendi chumvi. Kwa hiyo siku hizi napunguza kidogo, bora mtu aongeze mwenyewe.
Aongeze mwenyewe.
Lakini huwa tayari vile viungo ninavyoviunga nakuwa naonja test ile chumvi inakolea, kwa sababu ya kuongeza sio nzuri, ila ya kuandaa moja kwa moja ni nzuri zaidi. Kwa hiyo vile viungo ninavyoviandaa, halikadhalika chumvi hatujaisahau, tumeweka pale pale kila kitu. Kwa hiyo ukichanganya, ukionja unapata test. Kwa hiyo zile nyama kisha ziloweka zinashika chumvi. Kwa hiyo ni changamoto ya chumvi tu, lakini kuunguza nyama sio kufanyaje sijawahi. Kazi yangu professional, nafanya na watu wengi, nafanya kwenye masherehe makubwa makubwa, maharusi kuanzia watu 1000, watu 1300, 500, yote nafanya.
Wastani wa moto yani ambao unahitajika labda uwepo ni namna gani?
Wastani wa moto mwanzoni kama nyama bado mbichi, utaweka kidogo, utakuwa kidogo mkali. Lakini ukali wake nyama haiwi hapa kwenye ngazi ya chini, inakuwa juu, kwa hiyo madhara hayapo. Kwa hiyo unaweka juu kisha funika, ule moto kadri unavyofunika unazidi kupungua na nyama inazidi kuiva. Lakini baada ya kisha kuwa tayari kama ya kufunga kwenye foil au ya hivi hivi haifungwi kwenye foil, inatakiwa moto sasa upunguze, ufunike jiko lake, ufunike jiko lako, basi unakaa tu pembeni, ile joto inaendelea kuivisha ile nyama. Na huu laini wa hii inavyolainika ni viungo, lakini pia na lile joto, maana nyama inalainika.
Kuna ulazima wa kufunika.
Lazima upo, kwa sababu hii kama leo hii ningechoma jiko la wazi isingelainika kiasi hichi, inakuwa ni ngumu.
Ah, kwa hiyo na joto linasaidia.
Kwa hiyo ile joto linasaidia ile joto, ina maana inalainikia ndani kwa ndani. Kama kwa mfano unachoma ndafu, ndafu ili aive vizuri na alainike, iitwe keki, ina maana analazwa hapa na ndafu unapoona inakuwa ni hivi hivi, yani nyama inanyofoka tu wewe.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi jiko liwe la kufunika, lisipokuwa la kufunika ina maana huwezi kuchoma ndafu. Kwa hiyo hii ni jiko zuri sana, ndio maana wateja wengi wanaponiambia jiko nalo la wazi, mimi namshawishi tukodi jiko la kufunika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunakodi jiko, unaona unafanyia kazi inakuwa nzuri, lakini ukichoma jiko la wazi una kazi inaharibika.
Dai bana, elimu yako kubwa sana. Sema hapa tuko na mkemia wetu mkuu anaitwa Rashid Mlawa.
Sawa.
Hebu Mlawa njoo kwanza unani verify, njoo verify kwanza. Yeah.
Niko hapa kitambo.
Mkatie kipande kidogo. Mkatie kipande kidogo.
Huyu bwana nimemuelewa sana.
Unamuelewa sana.
Hii ni mbavu hiyo, Wachaga huwa wanapendaga kula ndefu ndefu hivi.
Hii mbavu hii. Kubali.
Unapiga mswaki.
Mi bwana nimemuelewa huyu jamaa, na kitu kizuri ambacho nimemuelewa ni miongoni mwa wachoma nyama ambao wanazingatia sheria na kanuni za uchomaji.
Okay.
Unajua kuna mimi nishawahi kuchoma nyama of course, lakini nilikuwa tu natia chumvi, mafuta, nikiweka hapo nimeweka. Nasubiri tu nigeuze geuze, yaani hakuna viungo vingine.
Nzuri.
Lakini huyu mwamba kama alivyoeleza viungo ni kumarinate nini, mzigo unakuwa mzuri kama hivi.
Nzuri.
Yaani uambiwe kwamba Hii nyama imepikwa professional. Wewe mwenyewe hata test yake tunaiona.
Sasa kama mkemia. Umesikiaje?
Ah, huu mzigo uko vizuri kaka.
Nakubali.
Mzigo kama huu ukiupatia na Pepsi fulani, unaona yaani ukifanya hivi.
Unaona kanabanduka. Yaani kama keki. Hapo ukishushia na Pepsi kitu kinakuwa kachumbari pembeni, kitu kinakuwa hivi.
Okay. Sasa
Yaani mzigo unakuwa mwepesi.
Now,
hebu mawasiliano yako, mtu kukupata labda kufanya kazi na wewe inakuwaje?
mawasiliano yangu namba yangu 07 64 45 60 71. Nirudie tena 07 45 44 45 60 71.
Yarudia. Shukrani sana.
Lakini kuna namba nyingine labda nitaje 07 48 15 92 77.
Namba nyingine
Hiyo ndo namba napatikana, lakini pia napatikana mahakama ya mwanzo wilaya ya Nyamagana, huwa naendesha bodaboda, lakini ukinihitaji tu kwenye simu tayari, kama una jiko nafika na usafiri wangu, kama una jiko nachukua jiko tunafunga kwenye pikipiki na kuja nalo mpaka sehemu ulipo. Bei ni makubaliano, bei ni makubaliano.
bana, bema.
Before you sign out, kitu kikubwa ambacho utakikuta kwa bwana sio tu kuchoma, yaani yeye kuchinja, kuchuna, kukatakata, he is good man.
Yes.
Itategemeana na wewe,
Swala la kuchuna pia linakuwa ni tatizo sana. Wewe unachuna kwa dakika ngapi?
kama alivyokuambia, dakika 5 tayari nishamaliza mbuzi.
Unamuona mimi, yaani dakika 5 kamaliza mzigo.
Dakika 5 umemaliza kuchuna.
Dakika 5 nishamaliza mbuzi. Kwa hiyo kuna wale,
Na dakika 5 sisi tumechuna mbuzi na kondoo.
kwa hiyo sio wote wanaopenda kuchinjia machinjioni, na machinjioni pia kuna gharama.
Haya.
Kwa hiyo unaponunua mbuzi ingawa nikachinja nyumbani inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo unapunguza na zile gharama za machinjioni. Kwa hiyo mimi nitachinja, nitachuna, nitakatakata, nitachoma. Kwa hiyo bei tunakubaliana. Tunakubaliana, haina shida. Kwa hiyo bwana, mimi naomba unitangaze, nafanya kazi kwenye masherehe makubwa, nafanya kazi nikiwa na happy birthday, Idi, sherehe zote.
Bana.
Namba zangu tafiriza, namba zangu ndio hizo.
Tafrija. Nakubali. Bana, ilikuwa ni CODEYAMTAA straight out Mkolani. Asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kwenye YouTube channel yetu. Asante pia kwa wewe ambaye tayari umesha tufollow Instagram. Mimi ni Thomas Kofi kwa hisani ya wazazi. Asante pia kwa Dice TZ Msomali behind the camera. Tulikuwa tunachoma nyama. Leo ni Eid, Eid Mubarak to everybody. Enjoy, lakini take care. Usifanye vitu ambavyo ni tofauti au vipi? We out.
Nyama.